Simba wakimpata Pacome wamelamba dume, lakini Yanga kumkosa Pacome hawezi kupata hasara.
Fafanua hapo.
Simba wakimpata Pacome wamelamba dume, lakini Yanga kumkosa Pacome sio shida.
Kwa nini?
Kwa sababu mtu kama Pacome pale Yanga wako wengi sana, mpaka Gamondi anaumiza kichwa, lakini mtu kama Pacome pale Simba hakuna. Yaani Pacome akienda Simba ni panga pangua, Anaanza na hakutakuwa na mpinzani wake.
Anaanza.
Huwezi kumweka Pacome na Karabaka kaka, awe mpinzani wake Karabaka. Simkosei, simtengenezei kwamba na mdisvalue, no, lakini yule ni MVP alitoka Ivory Coast bro, MVP.
Au mvunjii heshima Karabaka.
Karabaka ndo anakuwa kwenye mpira. Edwin Balua anatengeneza kali yake kwenye mpira. Huyu Budo bado anajitafuta, lakini huyu Pacome ameonyesha ukubwa wake kwenye ligi yetu. Sawa? Kwa ndio maana nakwambia Pacome akienda Simba, Simba amekula amelamba dume. Ila Pacome akitoka Yanga, Yanga hawezi kupata hasara. Yaani nafasi ya Pacome anacheza Maxi. Nafasi ya Pacome anaweza akacheza Chama. Nafasi ya Pacome anacheza Mzize. Umenielewa? Kwa hiyo hakuna hasara kwa Yanga. Na kuna muda mwingine wachezaji wenye kariba moja lazima uwapunguze ili uweze kupata balance ya timu yako ambayo inakuwa ni nzuri zaidi. Yeah.
Umezungumzia kwamba akimkosa huyu, akimkosa hivi, unadhani kwamba kwa wachezaji ambao wapo, lakini tumeona akikosekana Pacome bado ndani ya Yanga mashabiki na wanaona kwamba Pacome ana umuhimu sana pale kwenye timu yao, lakini umezungumzia kwamba kuna watu ambao wanaweza wakachukua nafasi. Uioni kwamba bado Yanga wana uhitaji zaidi wa kuendelea kuwa na Pacome?
Nimesema narudia tena, Yanga wakimkosa Pacome, sababu mpia mchezaji timu yeye ni mfanyakazi tu. Kuna leo atakuwepo huku, kesho atakuwepo. Simba yeye kuwa na Ajibu, Ibrahim Ajibu kaenda Yanga. Simba amewahi kuwa na Mkude ameenda Yanga. Simba amewahi kuwa na Chama ameenda Yanga. Yanga amewahi kuwa na nani? Kevin Yondani. Kevin Yondani ndo alienda Yanga, si ndio? Toka Simba. Si Yanga amekuwa na Mrisho Arfan Ngasa. Alienda Simba baadaye, si ndio? Peter Azam akadondokea Simba. Ni vitu vya kawaida. Mchezaji huwezi kumgarantii miaka yote. Kwa hiyo inaweza kafanya biashara Yanga, wakafanya wakamuuza. Siku hizi Yanga sio ile ya zamani kwa mng'ang'ania mchezaji. Sasa hivi Yanga wanafanya biashara. Yaani Yanga sasa hivi wanaweza kumtoa mchezaji yote na kumpeleka sehemu yote.
Kama unasema Yanga wanafanya biashara, mbona walishindwa kutimiza dili la Mzize?
Kufanya kwenda wapi? Kwenda kule nani? Hawakufika dawa ambalo Yanga alikuwa analitaka.
Kweli Mzize alikuwa ashafikia thamani ya bilioni kadhaa
Si watu na uwezo umemtaka mtu, kaka, mtu thamani yake inapanda jinsi ambavyo unamhitaji. Yaani wewe sasa hivi hii ukikuja kungoa hapa, si ndio? Inabidi uweke pesa ya kutosha.
ya kutosha tena.
Sasa inabidi ili utoke unaangalia maslahi kwamba naongeza nini. Si ndio?
Ndio.
Yani mtu aweze kuja tu kungoa bana, nataka nikupeleke TV nyingine bila makubaliano. Kwa Yanga wangekubaliana kile kiasi ambacho wamekubaliana, si ndio? Kwani hakuna mchezaji muhimu alikuwa Simba kama Miquissone?
Akaondoka.
Bilioni 2 zikamngoa, Chama milioni 800 zikampeleka Berkane. Kwamba Simba alikuwa hawataki wale watu, lakini pesa iliwatoa.
Lakini kuna hizi kwamba badala ya Yanga kumbakisha Stephane Aziz Ki kwa gharama kubwa sana, wanasema kwamba ndio imeongeza wachezaji kutaka mishahara mikubwa, kwa hiyo kuna uwezekano mdogo sana wa Pacome kusalia, kwa sababu inawezekana pia akahitaji mpunga mrefu kama Stephane Aziz
Hicho ndio kitu cha msingi. Mcheza mpira anafanya kazi ili apate pesa. Yaani mcheza yule Pacome sio shabiki wa Yanga. Pacome ni mfanyakazi.
Wa Yanga.
Kwa mkataba wake ukiisha hata kuwa mchezaji wa Yanga wala habaki kuwa shabiki wa Yanga. Kwa hiyo yeye anafanya kazi pale. Akimaliza kufanya kazi, si ndio? Ataondoka sehemu nyingine ambapo itampatia pesa, si ndio? Mazungumzo ya Chama kubaki Simba yalikuwa mengi, lakini walimwekea ofa nzuri. Huyu Aziz Ki asingebaki msimu huu Yanga, lakini engineer alimlainisha akampa mzigo akabaki.
Sasa
Umenielewa? Kwa hata Pacome akilainishwa akakubali, na of course mkataba wake unaisha. Kwa hapa anachekecha kiberiti. Mnaniongezea mniongezei. Msiponiongezea naenda upande wa pili, nitakuja kuadhibu kama Chama anavyoadhibu sasa hivi. Ndivyo ninavyokuwa. Chama alipiga cross ambayo Pin Kamara akaitwa mara tatu kule. Tutakufuata mpaka Conakry.
ndio
Wazee wakatoka na press. Huyo ni nani? Chama huyo.
Chama
Asingepiga ule free kick Chama, yale yote asingetokea.
ndio.
Ile mechi kunaisha sare. Lakini Chama huyo huyo hakujali kwamba hii ni kwa Simba tangu 2018 mpaka 2024 hajajali. Lakini kwa sababu ni kazini kwake, ameenda kufanya kazi na amesaidia timu kupata matokeo. Kwa hiyo hata Pacome Yanga akilegea, Simba anambeba. Sasa hivi Mo anamtaka na Faisal. Kaka, Azam sasa hivi wanafanya biashara. Azam wanajua kabisa kwamba vikombe vya ligi kuu kwao ni nehi. Kufanya sijui kombe la mataifa Afrika nehi. Wanachokifanya ni kufanya biashara wachezaji.
Lakini Yanga nao pia watanufaika kama ataenda Simba.
Makubaliano tu. Namna ambavyo mikataba ilivyokuwa na kama mnamalizana.
Watu walichanga karata vizuri.
Huyu Faisal huyu Simba aliyofanya mahojiano naye kabla hata mazungumzo naye kabla hata hajaenda Yanga kipindi kile. Wameshuka Masaki pale kama chuma kama hii. Wamemshusha tu chini. Wameweza kufanya naye. Wewe wote umeongea, yani Simba walivyokuwa na matatizo yao ya kufanya usajili. Wamemchukua mtu, baadaye umeshampata mtu umekaa naye nyumbani, si ndio? Baadaye ufanye naye mahojiano ili mkamilishe kuchukua mchezaji, msaini. Yule mtu umemwacha, tutakubaliana kesho uje tena tufanye mazungumzo ya mwisho.
Toka pita na kipanga.
Kumbe kuna chupa imepanga, chuma ya Jangwani imekaa pale.
Sisi ya Mwigulu Nchemba.
Krrrr, chuma shangaa, huu mtu ametekwa. Mtu ametekwa Faisali. Ha? Wafikiri Faisali alipelekwa tu hivi hivi. Mnanipeleka wapi wewe? Wakati Faisali hata Kiswahili chenyewe sio kizuri.
Ajui. Wapi?
Juu juu. Nyie wakina nani? Ingia. Kuja kufanya hivi sura anaona Doni. Mimi ndo nilikupeleka nikuleta dawa wewe. Mimi ndo nimekuleta huku. Mimi ndo nilikutaka kupeleka huku. Nataka kwenda wapi wewe?
Nani huyo?
Jitu lilikuwepo, jitu fulani hivi.
Jitu mwito, jitu msitu.
Hatari hilo jitu, akamwambia wewe kaa huku wewe. Ah, kumbe ni wewe. Unataka kwenda kusaini wapi huku? Hem, lete hiyo. Kavuta karatasi pale, weka mirungula pale mezani. Hata hakuwa mkataba mkubwa. Ila sura tu ilimtisha. Ndio maana baadaye kuja kutikisa kiberiti. Wananionea. Lakini wali mkataba mwanzo yule mtu alimsaini. Sasa mbona uko kule? Kule nipo lakini na huku nipo.
Nipo.
Kwa kula karatasi hapo. Watu huo alimpeleka wapi bana? Alimtisha sura ikaeta pale, mtu akachukua nani. Kwa mtoto akala mkataba kwa sura ilomtisha. Baadaye kuja kujua kwamba kumbe mimi na uwezo mkubwa kuliko hivi, niongezeni. Ndio ikaja zengwe zengwe, baadaye akaondoka.
Sawa sawa. Bwana mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Bana karibu, mimi nipo.
Sasa mimi nitakaribia tena baada ya mtanange, lazima nikutafute.
Karibu.
Yaliyomo yamo.
Wewe utashuhudia boli. Yule Patrick Aussems sio kocha wa kawaida. Watu wanamchukulia kawaida, lakini yule kocha amefundisha timu 17.
Gamondi anatakiwa
Timu Gamondi hajafika huko.
17. Sawa bwana, mimi nikushukuru sana, tunaweza tukakesha hapa.
Hapa tutoki.